Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Stella na Gulamali karudi, ataanza Mheshimiwa Gulamali afuataingia Sichwale.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuzungumzia swala la bandari ya Tunduma, bandari kavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote tunajua, hata serikali inajua umuhimu wa mpaka wa Tunduma, hasa kwa kuzingatia kwamba mpaka wa Tunduma ni lango kuu la SADC. Mpaka wa Tunduma unapitisha zaidi ya mizigo ya 70%, mizigo 73% inayoshuka katika bandari ya Tanzania. Mizigo yote hii inapita katika mpaka wa Tunduma ambalo ni lango kuu la SADC. Lakini katika michango yetu mbalimbali tumeendelea kusisitiza serikali na kuiomba ione umuhimu mkubwa wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma ili kurahisisha huduma za usafirishaji wa mizigo. Lakini ajabu ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nimeanza kuusoma mpango huu sijaona mahali ambapo serikali imeweka kipaumbele cha kuhakikisha inajenga bandari kavu katika mji wa Tunduma ili kurahisisha huduma kwa watu ambao wanatumia mpaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifahamike wazi kabisa kwamba sasa hivi mataifa yako katika ushindani wa kibiashara ikiwemo Tanzania. Tunaona mataifa mengi ambayo yanaandaa mipango ya kujenga bandari kavu katika mataifa yao. Ni lazima serikali ione umuhimu wa kujenga bandari kavu katika mji wa Tunduma, hasa ukizingatia kwa kuwa ni lango kuu la SADC, ili kurahisisha huduma na kuendelea kuwashawishi watu ambao wanatumia mpaka huu wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua umuhimu wa bandari kavu na sisi sote tunaona namna halmashauri ilivyolichukua jambo hili kama kipaumbele. Halmashauri ya mji wa Tunduma imetenga zaidi ya hekari 2000 kwa ajili ya kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma. Lakini tunaona miundombinu, tunaona reli imepita katika lile eneo, tunaona hospitali kubwa imejengwa katika yale maeneo, tunaona stendi imejengwa katika yale maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiombe serikali ione umuhimu wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma ili kuleta ushindani wa kibiashara na mataifa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jambo lingine naomba nizungumzie swala la kilimo. Nizungumzie upatikanaji wa mitaji katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninatokea mkoa wa Songwe, mkoa ambao na asilimia kubwa ya wananchi wake wanaishi vijijini na ni wakulima wakubwa na ni wakulima wazuri kabisa ambao wanategemewa na taifa hili. Lakini tunaona katika pato la taifa namna kilimo ambavyo kimekuwa na mchango mkubwa, zaidi ya 26% kilimo kinachangia katika pato la taifa. Hivyo kilimo ni kipaumbele kikubwa ndani ya taifa letu. Lakini tunaona katika upatikanaji wa mitaji ya sekta ya kilimo kwa mwaka 2022 na 2023, taarifa inasema zaidi ya trilioni 2.622 zilitengwa na mabenki kwa ajili ya shughuli za kilimo kwa riba isiyozidi 10%. Lakini katika fedha hii trilioni 2.622 ambayo ilitengwa na haya mabenki, 7% tu ndio ilikwenda katika uzalishaji wa mazao. 93% ilikwenda katika biashara ya mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hatari kwa taifa letu. Tunaona namna watu ambavyo wamezama kwenye biashara na wamesahau kwenye swala zima la uzalishaji wa mazao ndani ya taifa letu. Na ndio maana tunatumia fedha nyingi kuagiza baadhi ya mazao nje kwa kuwa huku ndani tumeshindwa kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wakulima wengi sana ambao wamejitoa kwenye swala zima la kilimo, lakini wengine wanashindwa tu mitaji. Tuna ardhi ya kutosha ambayo hata nusu, hata robo bado hatujaifikia, lakini bado tuna changamoto kubwa ya kuagiza baadhi ya chakula nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuishauri serikali. Serikali ione umuhimu wa kuwekeza fedha nyingi hizi ambazo zinatengwa na mabenki ziende kwenye uzalishaji wa mazao na si biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuzalishe mazao ya kutosha, ni lazima tuzalishe mazao ya aina mbalimbali ya kutosha ndani ya taifa letu, na ikiwezekana tuuze nje ya nchi. Lakini ninaona changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma katika taarifa utaona ya kwamba magereza yetu yanatumia zaidi ya bilioni 10 Kila mwaka kwa ajili ya chakula. Lakini wakati huo tunaona namna ambavyo magereza yana ardhi kubwa na nzuri ya kutosha ambayo inaweza kutusaidia katika uzalishaji wa mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ambayo magereza wanashindwa ni kukosa mtaji na fedha za kuendeshea kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiombe serikali ione umuhimu wa kuwekeza fedha na kuwakopesha watu wa magereza ili waweze kuzalisha chakula kingi na ikiwezekana wajiendeshe, wajikwamue kiuchumi na waweze kutusaidia katika swala zima la uzalishaji wa chakula ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ninaomba nizungumze jambo moja. Kumekuwa kuna changamoto. Wakulima wetu wanatumia muda mwingi kupambana na kuhakikisha wanajikwamua katika swala zima la kiuchumi kupitia kilimo. Lakini niseme wazi, tumeona katika mkoa wetu na maeneo mengine, serikali mmewatangazia wakulima kwamba mko tayari kununua mazao, na wakulima bila kusita wamejitoa kwa moyo wote kuiuzia serikali mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajabu ni kwamba NLFA, wakala wa chakula, inaeleweka hiyo. Ajabu ni kwamba tangu mwezi wa 9, wa 8, wa 10 watu wamechukua mazao, lakini wakulima hawajalipwa fedha zao, pamoja na serikali kuchukua haya mazao. Tuombe, watu wamelipwa wachache na wengine bado hawajalipwa, na ukizingatia katika mikoa yetu tumeingia katika msimu wa kilimo. Huyu mkulima mnamweka kwenye eneo gani?
Mheshimiwa
Mimi ninachojua wakulima wanalima mazao wakiwa na malengo.
Mheshimiwa Stella, Mheshimiwa Stella,
Ni biashara kama zilivyo biashara zingine.
Mwenyekiti,
kuna taarifa.
pamoja na mchango mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge, serikali ilinunua mazao yenye thamani ya bilioni 194 mpaka kufika siku ya jana serikali imemaliza madeni yote ambayo ilikuwa inadaiwa.
Mheshimiwa Stella, taarifa rasmi hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokei taarifa kwa sababu sisi mwezi huu na mwezi uliopita tayari tumeingia kwenye maandalizi ya kilimo. Mnawaletea wakulima wetu vidonda vya tumbo. Lakini nina uhakika hata Momba huko Isanga hawajalipwa, labda kama mmelipa jana ndio mtuambie hivyo. Sasa kama watu wamepimiwa mazao kutoka mwezi wa 8 wamelipwa jana, hii inakaa sawa kwamba hao wakulima hawana malengo? Hakuna anayefanya kazi bila malengo. Acheni kuwasababishia wakulima umasikini usio na lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tuseme ukweli, lakini naomba nizungumzie swala zima la barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote tunajua zaidi ya 80% mpaka 90% ya mizigo na abiria wanatumia barabara. Hivyo ni wazi kwamba barabara ina mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu na maendeleo ya kijamii. Lakini kumekuwa na changamoto. Na ndio maana kila mheshimiwa mbunge anayesimama hapa anazungumzia swala la barabara. Barabara imekuwa ni changamoto kwenye nchi yetu. Maeneo mengi barabara zinakufa, wakati mwingine barabara zinakufa, zina hali mbaya mbaya kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo hata barabara za kuunganisha mikoa na mikoa zina hali mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante Mheshimiwa, kengele ya pili.
nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini muda wangu mwingine ulichukuliwa na Mheshimiwa Waziri. Nashukuru.
Haya, tambizana nje huko.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.